Waziri wa Utalii Peninah Malonza amewahakikishia wamiliki wa biashara zilizoteketea eneo la Watamu, Kilifi kuwa serikali itaanza kuwafaidi wafanyabiashara ama kuwafidia wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa na biashara ndogo karibu na hoteli zilizoteketea. Semi hizi zimejiri wakati wa hotuba yake na wanabiashara walioathirika kabla ya kufanya mkutano na wawekezaji wa hoteli. Biashara zao huenda zikafunguliwa tena kabla ya Disemba mwaka ujao, mwaka huu kunradhi.
Maafisa wa polisi wa kulinda mipaka sasa wanasema wamekosa vifaa vya kisasa vya kukabiliana. Katika ziara hiyo ya Watamu, Waziri wa Utalii Peninah Malonza amepanga kufanya mazungumzo na wamiliki wa hoteli kupitia chama chao cha wahudumu wa hoteli ili kupata suluhu.
Tafanya hapa tulikuwa tuje tu tuone uharibifu wenye ulifanyika kupitia kwa moto, na tukae na wenyeji ama wenyewe wa hizi mahoteli, tuongee nao. Unajua kuna ile shirika lao la hoteliers, kwa hivyo hilo ndio shirika tutafanya kazi.
Kulingana na tathmini ya Malonza, katika hoteli ya Mbuyu aligundua kuwa kuna maduka ya wanawake wa eneo hilo ambao wamepata hasara na hawana bima wala hawako katika aina yoyote ya vyama vinavyoweza kuwafidia.
Nikiwa kwa ile hoteli ya Mbuyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka, lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje wameweza kuchomekewa. Au wamama hawako kwa hizi association za hoteliers, hawajajiregister pale, na ninajua pia hawana insurance kwa sababu ni kazi ya uhasla ambao wanafanya ili waweze kusaidia familia yao. Kwa hivyo kwa leo wakati tunashirikiana na hao managers na wenye hizi hoteli kubwa, pia tutashughulikia wale wamama wako pale. Au kwangu ndio nitaanza nao siku ya leo, nihakikishe nimewahakikishia kitu kidogo ili waweze kuanza ujenzi wa hizo vibanda mara moja.
Mbunge wa Kilifi Kaskazini ambaye ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa amepokea lalama za uporaji wa mali za watalii wakati wa mkasa wa moto huo.
Wale wanaleta wageni wanasema wageni wao wamepata shida sana. Wakati wa uokoaji watu walienda wakapora wazungu hawa watalii, na wamesema sasa wanafikiria kujitoa katika Watamu, wawe hawaleti tena wageni. Mimi niwaulize nyinyi, Alpitour isipoleta wageni hapa, nyinyi kutakuwa na wageni hapa Watamu? Maanake hii Watamu ndiyo peke yake iko na watalii.
Hakuna wageni sababu vitu vyote vimeibwa. Na hii ndio hoteli yetu, ndio kila kitu chetu hapa, ndio tunaishi hapa. Ha? Twaomba msaada, twaomba msaada, si Barakuda tu, na sisi watu wa nje. Sisi ndio tumewasaidia zaidi kina mama. Na hakuna mtu yoyote. Tumeng'ang'ana na mabegi ya wazungu, tumeng'ang'ana na wazee, hakuna mtu hata mmoja pa bichi yetu ambaye ameibiwa. Kusema ule ukweli, hatujui kumbuyu wapi, lakini hapa bichi yetu hakuna hata mmoja. Mimi niko shahidi, ndiye mama wa kwanza, hakuna kuibiwa bichi, hakuna mgeni ambaye kumeibiwa hoteli yetu, hakuna ulipia, lakini tuliokoa wageni wote.
Zainab Sabrina, mama wa watoto 7 na muuzaji katika eneo la Barakuda Beach, anasema tangu mkasa huo utokee, maisha yamekuwa magumu kwani hoteli hiyo ndiyo ilikuwa inamwezesha kimaisha.
Sasa hapa moto ulipoingia, tukaacha mali yetu, tukaenda mbio kusaidia watalii, tukaokoa watalii na watalii wawili, mmoja mwanamke alichomeka na mtalii mwingine alichomeka kidogo, tukawabeba mpaka kule bandani, kule chini bandani tukaenda kuwapeleka. Lakini sisi ni wa hapa Barakuda, hapa ndio mahali petu tunapata maisha yetu yote sisi.
Na niseme hao dada zetu wako pale nje, tutawashughulikia. Wenye mahoteli pia nao Tutahakikisha tuko na kikao katika ile association yao, tuone vile tutawasaidia kulingana na ile mipango yao wako nayo.
Kwa wawekezaji ni matumaini yao kuwa biashara ya hoteli ifikiapo Disemba itakuwa imerudi.
Reopen in December, this is our wish. I wish also to reopen even before. We have good insurance, Jubilee. I think that they will do as fast as possible. I promise I have the capacity. I'm already get the drawing from my architects, and we are ready to rebuild the hotels in 100 days. Absolutely not. It's going to be, of course, we will remove the Makuti because it's too dangerous and doesn't work. And we have a plan to do such a modern in structures with the ethnics, African ethnics inside of the rooms.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.